Yaliyo duniani. Tunapokuwa tunaambiwa tusienende jinsi ya dunia, maana yake ni kuto kuyatimiza matakwa ya tamaa za mwili, kwa sababu katika dunia tumeona kwamba vitu kama tamaa za mwili, tamaa za macho na kiburi, vyote vimetokana na nini? Ndio vilivyoko duniani. Hivyo ndivyo vinavyowafanya watu wengine wanakuwa walevi, vingine vinawafanya wengine wanakuwa waasherati, vingine vinawafanya wengine wanakuwa wazinzi, wanakuwa na kiburi, wanaabudu sanamu, wanakuwa wachawi, wanafanya vitu ambavyo havimpendezi Mungu. Kwa hiyo kwamba usiwe chini ya sheria, sheria imetokana na mwili. Kwa hiyo inabidi ushinde mwili. Ukishaushinda mwili, hauko chini tena ya sheria. Kwa kama hujashinda tamaa za mwili, hujaushinda mwili, hujausulubisha mwili, mwili bado unakutawala, wewe uko chini ya sheria. Haleluya. Ndio maana Yesu akasema mtu akitaka kumfuata na ajikane kwanza nafsi yake mwenyewe na ubebe msalaba kila siku amfuate.
Amina. Watu.
Njia ya kumfuata Yesu Kristo ni ya kujikana, ni ya kuzikataa tamaa za mwili kwa gharama yoyote ile. Hapo ndo hauwi chini ya sheria. Usije ukajidanganya kwamba Yesu Kristo alikuja aliondoa kabisa madhara ya sheria ukiwa bado uko mwilini. Aliyezaliwa na mtu yeyote aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake ambao ndio Mungu mwenyewe wakaa ndani yake.
Amina.
Kwa kama umezaliwa na Mungu haupaswi kutenda dhambi.
Yake. Dhambi.
Haupaswi kutenda dhambi. Ni wale tu waliozaliwa na Mungu ndio wamepewa uwezo wa kuishinda dhambi. Ulimwengu hauwezi kuishinda dhambi kwa sababu haujazaliwa na Mungu. Na sisi haya mambo hatuyawezi hivi hivi, ni kwa kuenenda kwa Roho. Na tunanenda kwa Roho yupi? Tunanenda kwa Roho tunapokuwa tumejazwa na Roho Mtakatifu.
Takatifu.
Akishatawala maisha yetu na kutii yale ambayo anayataka tuyatende, hapo ndo tunakuwa tunaenenda kwa Roho. Katika kuenenda kwa Roho tunaona matunda ya Roho kama upendo, uaminifu na vitu vingine vinavyofanana na hivyo. Tukienenda katika hivyo, sheria haina nguvu tena. Lakini kwenye huu ulimwengu ambao ni wa uasi, kuenenda katika Roho kunahitaji jitihada za mtu mmoja mmoja binafsi, kujikana na kusulubisha mwili. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Tutasoma tena katika kitabu hicho hicho cha Wagalatia mstari wa 21. Mstari wa 24, tunaenda kumalizia mstari wa 24. Na hawa walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Wale walio wa Yesu wameusulubisha mwili na mawazo yake mabaya na tamaa zake zote. Kwa wale walio kwa Kristo, matendo ya mwili haiwezi kudhihirika kwa sababu miili yao imeshasulubishwa. Kiufupi, sisi tumekufa pamoja na Kristo, tukazika ile asili ya dhambi ndani ya Kristo, tukaibuka hatuna asili tena ya dhambi.
Amina.
Ndio maana watu wa duniani wanahangaika sana kuishinda dhambi, lakini kwetu kuishi maisha yasiyo ya dhambi inakuwa ni maisha ya kawaida kabisa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi tumeishinda dhambi? Wangapi tumeishinda dhambi?
Amen. Amina.
Ya, sisi tunaishinda dhambi kirahisi sana kwa sababu tumeamua kuenenda kwa Roho, tumeamua kusulubisha mwili wetu pamoja na Kristo. Kwa ile asili ya dhambi ilibaki ndani ya Kristo. Alivyozikwa kule Kalvari, tulifanya mabadilishano. Yesu Kristo alivyokuwa anakufa kwa ajili yetu, pale ndipo tulifanya mabadilishano. Yeye alizibeba dhambi zetu, sisi tukaubeba utakatifu wake. Kwa utakatifu wake ndio unaishi ndani yetu. Lakini yeye alipozibeba dhambi hakubakia nazo milele, alizizika na kuzirudisha kuzimu, alafu akaibuka akiwa mpya. Ndio maana alikuwa na uwezo wa kupaa na kwenda mbinguni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Kwa katika kuenenda kwa Roho huwa hakuna ubaya wa namna yote ile. Ukishaanza kuenenda kwa Roho, ndio hapo unaanza kuwa na moyo safi. Anasema kwamba heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Mungu anaonekana katika moyo ambao ni msafi, ambao hauna matendo ya mwili. Kiufupi, yani hauna matendo ya mwili. Na huo moyo ambao hauna matendo ya mwili Unatokana na wale watu ambao walisulubiwa pamoja na Kristo, akasulubisha matendo ya mwili, wakaamua waibuke wakiwa ni wapya katika Kristo. Kwa maana hiyo sisi tunakaa ndani ya Kristo kwa kuyafuata yale maagizo yake yote. Tunakaa ndani ya Kristo. Na Yesu Kristo anasema kwamba mkikaa ndani yangu nami nikiwa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo, Baba yangu atawapa. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Wangapi wanahitaji magonjwa? Wangapi wanataka magonjwa? Wangapi wana hamu, wana shauku ya magonjwa yani? Kama unataka magonjwa unaomba tu unapewa. Unapewa. Amina. Ufalme wetu hauna magonjwa. Kwa hiyo ukiomba magonjwa huwezi kupewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe. Katika ufalme wetu hakuna magonjwa.
Amen.